Tabora, karibu Toronto.
Hamisi Pandu, Salome Benadi na Mwajuma Hassani ni miongoni mwa wazazi na walezi. Wanakiri serikali imewatua mizigo ya kutafuta pesa ya kuwasafirisha wanafunzi, na kwa sasa kilio chao kikubwa ni walimu wa sayansi.
Ni tija kwetu kuanzia kimtaa mpaka kikata kwa ujumla, kwa sababu kata yetu ya Mpela ni moja kati ya kata ambazo zilikuwa hazina shule za sekondari.
Kwa kweli kwa sisi tunafurahia. Kwa hiyo shauku yangu kubwa ni pale ambapo itakapoisha shule hii, walimu wa sayansi waajiriwe wa kutosha.
Naomba mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, atukumbuke, atuletee walimu wengi wa kutosha kwa masomo yote.
Wahenga walinena kila penye mafanikio hapakosi tatizo. Matthew Mgenyi ni mtendaji wa kata ya Mpela, anasema tatizo lililopo ni kukosa vibarua wa kutosha, huku afisa elimu kata Grace Mali anabainisha gharama za mradi ulioanza kujengwa awali kwa nguvu za wananchi hadi kukamilika ni zaidi ya milioni 37 za Kitanzania.
Changamoto kubwa hapa kwenye mradi wetu yani ni upungufu wa vibarua. Kama tunavyoona Tabora yetu hii, vijana wengi hawajitokezi katika shughuli ngumu kama hizi, na tunazidi kuwahimiza mafundi kutafuta vibarua wa kila siku.
Vifaa vyote tulivyotumia: simenti, nondo, mchanga, kokoto, mawe kwa ajili ya hardcore na kila kitu. Gharama yake ni milioni 37,350,000.
Ramadhani Minso ni baadhi ya mafundi ujenzi. Mbali na kuipongeza serikali kuwajali mafundi wa mitaani, anaahidi kukamilisha kwa wakati, huku diwani Haruna Msoga anasema matarajio ya mradi huu mpya mpaka kukamilika ni milioni 300 kati ya milioni 470 walizopewa, na mipango ya baadaye ni kujenga shule ya kisasa katani kwake.
Hata sisi tonge linafika kinywani. Kwa hivyo tunapongeza sana uongozi wa serikali kuu pamoja na ngazi za chini mpaka kufikia kupata sisi ajira hizi. Ninaahidi kukamilisha ujenzi huu kama tulivyoainishiwa kwenye mikataba yetu mpaka ifikapo tarehe 19 mwezi wa tatu kuwa tumekamilisha ujenzi wote na kukabidhi madarasa haya bila tatizo lolote wala usumbufu wowote.
Tunakusudia kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kubwa ambayo ni high school na ya kisasa, itakuwa ya mfano katika manispaa zote, kwa sababu sasa hivi ardhi inakwenda, watu wanaongezeka, ardhi inapungua. Kwa hiyo tukiendelea kujenga mfumo wa madarasa kama behewa, tunakula sana ardhi kuliko matarajio.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.